He, binti yangu, nimesahau siku ya kuja kumchukua mtoto wangu shuleni. He, mama nisamehe, nazeeka baba yako. He, kazi zilinizidia mpaka nikamsahau binti yangu shuleni jamani. Nilijua mnafunga kesho ili nijiandae asubuhi na mapema, mimi na mama yako Rebeka tuje mapema kabisa shuleni kuja kukuchukua. Kumbe ilikuwa ni leo. Pole mama yangu, natumai haujapata shida mwanangu.
Baba, mi nimekusubiri uje unichukue, lakini hata hujaja shule kunichukua. Nimekaa pale, wenzangu wote wameondoka, nimebaki mwenyewe mpaka mwalimu mkuu kaja kanitafutia usafiri wa mimi kuja nyumbani. Baba, siku hizi unipendi.
Mwanangu, usiseme hivyo, mimi nakupenda sana. Unaposema sikupendi unanifanya yani najisikia vibaya, alafu najiona nimekosa mwanangu. Nisamehe mtoto wangu, sitorudia tena babako. Nisamehe, nilipitiwa, ni uzee mwanangu, na sipendi kukuona kwamba ukiwa unahuzunika. Unajua wewe ni malkia wangu, malkia wa moyo wangu, na siwezi kuacha kuja kukuchukua shuleni kwa makusudi.
Haya baba, nimekusamehe, utaninunulia chokleti. Mi napenda chokleti, ununulie, nataka nile likizo chokleti kila siku moja moja. Eh? Ukininunulia chokleti nakusamehe kabisa.
Haya, cha kudeka, nitakununulia kila siku moja moja na kuahidi mwanangu utafurahi. Una lingine ambalo unataka baba aweze kufanya?
Lakini baba, nimekuja nyumbani sijamkuta mamdogo Sara, sijamkuta shangazi Chantel, sijamkuta dada Rina, na Rebeka kaniambia eti mama Witch Doctor amemuua Rina. Eh? We baba, kwani umemwacha mama Witch Doctor muue Rina? Mi naogopa mama Witch Doctor ataniua na mimi.
Na mimi nilikuwa namtafuta huyo mama yako Rebeka, yuko wapi? Ameenda wapi? Wewe umeshamuona leo? Kwa sababu sijamuona.
Baba, Rebeka sio mama yangu. Eh, Rebeka sio mama yangu yule. Baba, mbona Rebeka anaonekana kama mtoto mtoto hivi, mambo yake anavyofanya fanya. Yule sio mama yangu, mi siwezi kubali yule awe mama yangu. Mama yangu mimi ni Sara. Yuko wapi mama Sara?
Sara ni nani tena mwanangu? Mbona unang'ang'ania Sara Sara? We Sara umewahi kumuona wapi? Ni nani umekutana naye wapi? Mbona mimi sikumbuki kama kwenye hii nyumba kulishawahi kukaa mtu anaitwa Sara.
He, baba, we unasahau wakati tumetoka kumzika bibi, si kuna dada alikuwepo mzuri mzuri mdogo mdogo hivi anaitwa Sara, alikuwepo ni mamangu mdogo. Ina maana wewe ulikuwa umuoni? Eh, baba, basi wewe ni kipofu. Kwani baba unaona vizuri wewe?
Mwanangu, utakuwa una usingizi, hebu nenda kalale kwanza, na hisi ukiamka kesho mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Rebeka, leo tumekimbia kweli kweli, na mimi sitaki kuvaa nguo kama za kwako. Unatembea uchi barabarani, sio vizuri kutembea uchi barabarani Rebeka. He, na we tumbo lako kubwa au umeweka nini huko tumboni? Mbona likubwa hivyo? Sikiliza nikwambie we Imelda, yaani bila kukaza, yani ukafanya mazoezi kweli kweli, na kwambia mamdogo tajiri atapanda huko mgongoni. Mamdogo tajiri anaonea, mamdogo tajiri anapiga, atakupiga. Oh, ndo maana mimi nakufundisha mazoezi, yaani akipiga si tunamng'ata, akipiga yani tunamchangia. Umesikia? Tusikubali kupigwa. Atapanda mgongo gani sasa eh? Yule mkubwa hivyo kazeeka, atapanda mgongo gani? Mama Witch Doctor nitamshusha, nitamwangusha, yani nitampiga iko kichwa hapo chini mpaka awe taira. Na kwambia hujamjua mamdogo tajiri eh? Yaani hapo alipo ana hasira kali hatari. Ndio maana mimi nataka nipige za Jet Li, nikimaliza nipige za John Cena, nikipiga za Umaga, yaani nikimwangukia mamdogo tajiri za Umaga nammaliza kabisa, yaani nampeleka, yaani atakutana na Rina huko kama ni motoni ama ni peponi. Mama Witch Doctor akikusikia wewe Rebeka, atakufukuza. Mama Witch Doctor yule ni mjeuri, mkorofi. Hivi wewe, si nimesha kunyima kutembea hivyo livyo?
Si nimesha kunyima kutembeza hilo kitambi linapepeta linapepeta tu hapo kama chapati iliyokosa mafuta. Yaani limelainika hilo likitambi. Unatembeza tu huko, mwangalie pumbavu. Haya, sema zile dawa tayari umeshaziondoa mahali ambapo ulitakiwa uziondoe, ama bado ndo unampulizia unamkolezea sawa sawa eh? Wewe ulinisikia? Wema mdogo bwana, dawa nilikula na nyingine zote nilimpa baba Dorian. Yaani hapo alipo ana dozi nzima. Sasa mi dawa nitazitoa, labda tumkamue baba Dorian. So anasema ukikamua zinatoka, tumkamue eh? Mamdogo, wewe utanisaidia kushika, mi nitakamua eh? Yaani hili mbulula, yaani hili mbulula, sijui nilitoana wapi na hili mbulula. Aliyekwambia unywe zile dawa ni nani? Wewe ulikunywa kama nani? Na ulikunywa ulikuwa unajua ni za nini? Utakuja kufa wewe. Watoto wenye vimbelembele, ndo maana mkifa mimi hata silii wala sihuzuniki, kwa sababu ni kimbelembele, na kwenye haya maisha kila mtu atakufa. Umesikia we mbuzi? Sasa nikukute karibu na babako mdogo Dorian, nitakumaliza pumbavu wewe. Na hizo dawa sijui utazikontrol vipi, lakini nisikukute. Na we utakufa mama mdogo tajiri, na siku ukifa, yaani nitakata matonge ya pilau na matonge ya ubwabwa makubwa makubwa, na wala sitolia yaani. Mama mdogo tajiri wewe, unijui vizuri mimi. Nisikae karibu na baba Dorian. Kwani mimi ndo nataka kukaa karibu na baba Dorian? Ni dawa, kumbe dawa zako uliziweka ni za kuvuta. Yaani unanivuta, ananivuta kama smaku. Saa nyingine siwezi, yaani najikuta nimelegea, yaani kiuno imesogea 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 mpaka kwa baba Dorian. He, na huyu mtoto anampenda baba Dorian bana. Ii, unanipigia nini we mama mdogo tajiri bana? Tu dawa si uliweka mwenyewe. Mi nimechukua tu nikajazia. Hivi wewe, hiyo akili iko sawa kweli? Usikute naongea na msukule hapa. Yaani najua naongea na mtu kumbe naongea na mtu ambaye hana akili timamu. Mimi unanisikia ninachokwambia, alafu wewe unasikia unachonijibu. Hivi wewe nitakung'oa hizo nywele bila ganzi, mwangalie. Sasa mama mdogo uning'oe ya kazi gani? Eh? Sasa si baba Dorian mwenyewe ananiita mimi mke wake. Mimi nifanyaje? Na mimi nampenda baba Dorian. We mama mdogo we, kwanza nikwambia mama mdogo utalala kwenye kile kichumba cha store kule. Mimi nalala leo chumbani kwenu. Na kitanda kilivyokuwa kizuri. Yaani nitajitandaza mama mdogo. Nitamwacha baba Dorian kanafasi kadogo. Jana umenifukuza nimeenda kulala kule. Hey, kuna mbu lakini leo chumbani kwenu nalala. Nalala na baba Dorian. Nimesema usinitanie wewe, usinitanie wewe, usinitanie mbulula mkubwa wewe. Umesikia wewe mbulula? Usinitanie na usinipime uwezo wangu. Nitakusaragoza. Sasa mama mdogo unavorukaruka, ukiangusha na vingine hapo, nani atakusaidia kuokota? Na vile unavyohaka magakulo yaliyolegea, litaanguka hapo upate aibu. Oho, mama mdogo bana. Ila mama mdogo tajiri ununue magagulo kidogo yamekaza. Hayo yamelegea mama mdogo, sijui unanuaga wapi. Wacha kuruka wewe. Na huo ubongo ukiutikisa tikisa. Yaani sasa hivi unakuwa ni kichaa kichaa kabisa. Ya. Usinifanyie mchezo mimi, usinifanyie mchezo. Yaani dadangu sijui aliliangusha ili toto. Manake matoto yaliyoangushwa ubongo wake hauko sawa. Na naisi ili ubongo aliko sawa. Nakwambia na hiyo mimba. Hey, hujajua. Yaani nitakufungulisha mimi mwenyewe na panga hapa nyumbani.